E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunapelekeana au tunasogezeana vitu ambavyo vimekuwa ni moto moto sana katika mitandao ya kijamii na haswa katika industry ya entertainment ya burudani, ambayo hii of course imekuwa na gumzo na vitu vingi sana ambavyo kila siku basi huwaga vina exist, na of course imekuwa ni vitu ambavyo vinaleta mambo mengi sana, lakini pia kuumiza vichwa kwa asilimia kubwa sana. So kuna big issue ambayo imeweza ku rise up kutokea hapa kipande cha 255, lakini pia mpaka kufika kwa Madiba kule, yani kizungumzia South Africa, kwa sababu ni issue ambayo inawahusu masuper giant wawili ambao of course wapo na ukaribu, lakini wameweza kuwa na uhusiano wa kimapenzi na moja kati ya superstar mmoja kuweza kutokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ni moja kati ya maartist ambao wana impact kubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia na duniani kote kwenye engo ya music, kwa sababu tunaona vitu ambavyo anakuwa anavifanya vimezidi kuelevate kwa asilimia kubwa sana, na amekuwa akifanya mziki ambao ni A class. Naona anafanya featuring na wasanii ambao ni wakubwa sana duniani kama kina Jason Derulo, tunaona ngoma zake zinachezwa na mtu kama Chris Brown, lakini pia tunaona kwenye featured ambazo anakuwa anawekwa, kwa mfano kwenye featured ya YG, moja kati ya rapper kutoka Marekani, tunaona ngoma yake ya Street Love ndio ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana katika sehemu tofauti tofauti. Tumeweza kuona YouTube imekuwa ikiongoza kwa numbers, lakini pia ukija katika sehemu zingine kama vile music, Apple Music imeonekana kwamba ni most searched kwa asilimia kubwa sana Street Love. So hiyo inakuonyesha kwamba Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya maartist ambao wamekuwa wakubwa sana katika engo ya music na wanazidi ku elevate kwa ukubwa sana, kitu ambacho of course kimekuwa kikiwavutia watu wengi sana kuendelea kumfuatilia, lakini pia kimekuwa kikiwavutia pia idadi kubwa hasa ya wasichana kuhitaji kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, wakiamini kwamba akiingia naye basi kuna baadhi ya mzigo fulani hivyo atakuwa ameutua, kwa sababu amekuwa akionekana akiplayed 100% kwa ajili ya familia yake, kwanza kuhakikisha anaitunza, lakini pia akihakikisha kwamba watoto wake ambao ameweza kuwapata na hawa wanawake tofauti tofauti, iwe kwa Zari the Boss Lady, kwa Tanasha Donna, kwa sababu kwa Zari the Boss Lady amefanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna na mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So amekuwa akishow up interest kubwa sana kuweza kuwalea katika namna ambayo inakuwa ni bora sana na misingi bora. Vitu kama hizo vimekuwa vikizidi pia kuwavutia idadi kubwa wanawake wengine kutaka kuingia kwenye engagement ya mahusiano na Diamond Platnumz. That's why Zuchu amekuwa akiagree kutaka kuitwa king'ang'anizi na vitu kama hizo. So kuna issue ambayo imeweza kuibuka ambayo hii ikimuhusu Zuchu lakini pia na Zari the Boss Lady ambayo imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni baada tu ya Zuchu kuweza kufunguka mazito sana kupitia mtandao wake wa Snapchat, ambako huku so many times amekuwa akishare maisha yake kwa asilimia kubwa sana, na ameweza kufunguka vitu ambavyo of course vimeweza vikiwa vinamkera kwa asilimia kubwa sana, kiasi kwamba vinamfanya pia afikirie kwamba kuna namna ambayo anakuwa anakosewa sana na Zari the Boss Lady, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya pia aone kwamba Zari the Boss Lady ni kama mkatili kwa upande wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imekuwa ni gumzo sana, na hii ni baada tu ya matukio mengi sana ambayo yameweza kutokea hivi karibuni, na Zari the Boss Lady akionekana kwamba anahusishwa kwa asilimia kubwa sana, na ameweza kumwattack pia Zuchu kwa namna moja nyingine na kuweza kumfanya pia awe uncomfortable katika hii situation ambazo amekuwa akizipitia, kwa sababu anaona of course zinakuwa zinamtoa katika ile leli yake ya kuweza kufocus katika engo ya music, lakini pia kuweza kupush up vitu vyake viweze kunyooka kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho of course kinazidi kumpa ile hasira ambayo naweza nikasema ni extraordinary, na kuweza kuona kwamba mambo yake ni kama vile sometimes yanakuwa na fail kutokana na mambo ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyafanya juu yake, especially katika kutaka kuharibu mahusiano yake ambayo amekuwa akiyabuild na moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, ambaye pia Zari the Boss Lady alishakuwa na mahusiano naye kimapenzi na kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So zimekuwa ziki rise up baadhi ya video zikionekana Diamond Platnumz aki roll up nyumbani kwa Zari the Boss Lady sana sana mara nyingi, lakini pia akionekana kwamba kuna vitu na moments fulani ambazo wanakuwa wanazifanya, kitu ambacho of course ni kama vile wanaonekana wanakuwa wanapasha makabichi hivi.
Katika engo yao ya kimahusiano, kwa sababu alisha date before na vitu kama hizo. So imekuwa ikimuumiza sana Zuchu, lakini hilo alikufanya kuweza kumind katika level ambayo ni hali ya juu, akiamini kwamba kuna watoto wake wako pale wa Diamond Platnumz, so ni vizuri pia kwenda kuwalaki na vitu kama hizo. Lakini maneno ya Zari the Boss Lady ndio ambayo amekuwa akizua mgogoro mkubwa sana na kumfanya Zuchu kuweza kufikia katika temper ya hali ya juu mpaka kuwish kutaka kufanya jambo hili ambalo limekuwa ni gumzo sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni gumzo kweli kweli baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuanika wazi kwamba yeye bwana anamkubali sana na kumpenda baby daddy wake kutokana na namna ambavyo amekuwa akijitoa kwa watoto wake na familia yake kiujumla, kutaka kuitake care kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia nje hapo pia amekuwa akishow up 100% love kwa asilimia kubwa sana kutoka kwake. Lakini pia yeye mwenyewe anaamini kwamba akipata chance ya kuweza kurudiana na baby daddy wake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, basi hawezi kuichezea hiyo nafasi, kwa sababu anaamini kuna idadi kubwa ya watu ambao amekuwa akimhitaji kwa asilimia kubwa sana, ambao of course kwa upande wake pia na yeye kuna idadi kubwa ya watu ambao amekuwa akimapproach, lakini kutokana kwamba amekuwa akimrespect mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, that's why amekuwa akifanya kitu kama hicho akiwezekana. So hii imekuwa ikifanya pia vitu vinakuwa vinaenda up and down na kuweza kumpa pressure kwa asilimia kubwa sana Zuchu kwa kuweza kuona kwamba kuna chochote kinaweza kika happen baina ya hawa watu, kwa sababu wanaonekana kama vile correlation yao bwana Zari the Boss Lady anataka ili view hivi wajikute kwamba anaingia katika mahusiano tena. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imezidi kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana na kwenda viral na kuweza kumhurt, naweza nikasema kwa kiasi kikubwa sana Zuchu, na kufikia hatua bwana kutaka kuomba pambano na Zari the Boss Lady, mradi tu atafute ile heshima, kwa sababu kwa upande wa kifedha ameweza kuzidiwa na Zari the Boss Lady, lakini pia kwa kuwa na watoto na Diamond Platnumz tayari ashamzidi, na watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo Zari the Boss Lady yuko ahead ya Zuchu, ila hizi dharau ambazo anakuwa anafanyia Zuchu ni kama vile zimeweza kumchosha kiasi kwamba anahitaji mapromota aweze kuweka mpunga mezani, yeye aingie pambano na Zari the Boss Lady, mradi tu aoneshe ile heshima ya kwamba namna gani ambavyo vitu vinakuwa vinaenda na kwa namna gani ambavyo anahitaji kuweza kupewa respect ambayo ni hali ya juu sana, imradi na mwenyewe aweze kuishi maisha yake ambayo anakuwa ni comfortable way kuliko kupata disrespect kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.